Wale watu ambao wana uhuru wako nayo kubwa ni kutojitolea kwa sababu ya Yesu Kristo. Ili kujitolea, mimi nimeamua sasa niokoke na hakuna kitu yoyote itanitenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Akinibariki sawa, asiponibariki bado nitaokoka. Akiniponya sawa, asiponiponya bado nitampenda. Akinipatia mtoto sawa, asiponipatia, unajua Yesu akupatia mtoto na asikupe haimbadilishi kuwa Yesu, bado ni Yesu. Yeye ni mfalme na Yesu si waiter. Ati unaenda hoteli unasema lete chapati maharage, anakimbia. Ati unasema Yesu lete miujiza, anaweza kataa. Ukiangalia mimi naomba sana na naomba sana na muamini Yesu kwa miaka 20 na kuna vitu nimemwomba Mungu mpaka leo hajaifanya. Kama ndugu yangu kuokoka, nikae naye nihubiri naye akiwa ameokoka, mpaka leo haijafanyika.
Na huwezi uliza juu una deni yake.
Ya Mungu sina.
Una deni ya Mungu na
Halafu kazi yangu ni kuhubiri, ya kuokoa ni nani? Yake.
Yeye.
Usije ukasema ati nilihubiri watu 300 wakaokoka. Wewe uliongea, yeye ndo aliwashawishi, ni kazi yake. Alafu kazi yako si kuhubiri sana, si kuomba sana, si kufunga sana. Kazi yako ni kufanya bidii kwenda mbinguni. Juu hata wahubiri wenyewe watakosekana kwa hiyo mbingu.
Sasa
Kazi yako ni kutia bidii uingie mbinguni.
Amen. That's powerful.
Na ujue mbinguni tutaingia watu wangapi?
Watatu tu.
Aina tatu ya watu.
Oh, huh?
Mimi ndo nitakuambia leo. Na mimi niliona kwenye maono. Nilimuuliza Mungu siku moja, alikuwa maombi siku 40, tunaingiaje mbinguni? Mungu akanionyesha mtu wa kwanza ameingia kwa mbingu, ameinama chini, akatembea, akatembea, akatembea makilomita, akaenda akakaa kule. Mtu wa pili akaja akiwa anarukaruka kidogo, lakini akatembea akakaa kule. Mtu wa tatu akaingia, akavalishwa mataji, watu wakaimba wote, wakafurahi, akakaa pale mbele. Mungu akaniambia chagua, unataka ipi? Nikauliza huyu mtu wa kwanza ni gani? Akaniambia huyu mtu ni mtu alikuwa ananijua, akakataa kuokoka. Akapata ajali, akajua anakufa. Akasema Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu niokoe. Ukishaokoka tu unaenda mbinguni. Lakini hautakaa pale wengine wanakaa, rafiki yangu. Utakaa, haiwezekani wewe umtumikie Mungu miaka 20, alafu jamaa amelewa, akapata ajali, akasema Yesu nisamehe, mwende mkae siti moja. Haiwezekani. Siti ni different. Akaniambia huyo wa pili alikuwa ananijua anakaa kanisani na hanitumiki. Huyu wa tatu alinitumikia. Wale wanavalishwa mataji, wanapali, wanakaa. Hata sahi president akija, kuna VIP, kuna VVIP. Hata mbinguni ni hivyo. Haiwezekani. Mungu si mdhalimu. Wewe ulewe, ufanye kila kitu, ukatae kuokoka, unajua injili, upate ukimwi, alafu saa kufa useme Bwana Yesu Kristo nisamehe, alafu Yesu akusamehe. Mimi nimeteswa, nimehangaika, nimekufa, tutaenda mbingu moja. Mbinguni Lakini pahali ya kukaa tofauti.
moja.
Mimi nitakaa karibu na kina Paulo, wewe utakaa na wengine kule wenzako.
Amen.
Hatuwezi kuwa. Mungu Bwana ni mwenye haki. He is a judge. He is a judge.
Very true.
Haiwezekani wewe unakesha ukiimba kwaya, unajitolea ukitumikia Mungu, na mwingine kanafanya tu vile anataka. Siku ya mwisho okoke, alafu mwende pale useme sasa mimi nilikula raha, lakini unaona tuko sote. Wataji 5 watakaa upande huu, wataji 4 watakaa huku, wataji 2 kule, wataji 1 mule. Wale watoaji toaji kanisani na wale wana kifafa, ninaitaga kifafa ya kiroho, mara wame backslide, mara wameamka, watakaa kule. Kuna wengine rafiki yangu unajua kuna pale naomba siku moja uende usome. Na naomba sana uende usome. Paulo alibebwa, Yohana alibebwa akapelekwa mbinguni kwa kitabu cha Ufunuo. Alipokuwa mbinguni akasema nikaona Jerusalem. Kwa hivyo alikuwa mbinguni lakini hakuwa Jerusalem. Asa nikaona Jerusalem mpya ikishuka.
Ndio tunasikianga the third heaven.
Mungu atusaidie. Sitaki kueleza, mimi si mwana theolojia sana, nina masters ya theology, lakini sipendi kueleza. Alikuwa mbinguni na akaona Jerusalem.
Wacha sababu.